Ati wakae vikao wamaliza uganga.
Na bahati.
Nisaidie nicho kijiji mkate.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni asubuhi njema Mungu ameweza kutujalia tena. Kwa hivyo tunapaswa kumshukuru kwa sababu Mungu ni mwema kila wakati. Kwa hivyo tutaweza kunyenyekea kwa kuwa tuliweza kuangalia kabla ya mambo yote, tunataka kile kinatakikana ni dua, sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Kwa hivyo maombi inafaa kuwa mtindo katika maisha yetu, yaani kila wakati tunapaswa kuomba, na wakati tunapoomba tutaweza kujifunza asubuhi ya leo jinsi ambavyo tunavyopaswa kuomba ili maombi yetu yasije yakawa kelele mbele za Bwana.
Naomba hiyo nini? Naomba kioo. Hapo zipo ndogo.
Kwa hivyo tutaweza kunyenyekea tuweze kuomba. Baba yetu uishie mahali pa juu sana na kushukuru kupitia mwanao Yesu Kristo. Asante kwa kuona ni vyema tuweze kuwa hai asubuhi ya leo, ukatupea pumzi. Jina lako litukuzwe, limidiwe milele. Tuongoze kwa ibada hii ya asubuhi, tembelea kila mmoja aliyefanikiwa kufika hapa na hata wale ambao hawajafanikiwa. Mfalme, neema yako isindi kututosha. Naomba utusamee dhambi mahali ambapo tumekukosea kwa sababu ya madhaifu yetu. Uruhusu tabia ya mbingu, uruhusu tabia zetu zilingane na tabia ya mbingu. Ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Asubuhi ya leo tutaweza kuimba wimbo namba 6. Wimbo namba 6. Korista, ningeomba uweze kukaribia utuelekeze kwa wimbo huu.
Pasta sauti
Sawa. Wimbo namba 6. Kumekucha kwa uzuri. Sing. Kumekucha kwa uzuri, nafumbua macho. Baba amenihifadhi, ni wake mtoto. Bwana ni leo kutwa ulinzini mwako, nisamehe dhambi niwe mikononi mwako. Roho wako anikae moyoni daima, anitakase nione uso wako mwema. Asante, tutaweza kupata wimbo tena. Wimbo namba 138, 138. Wimbo namba 138. Na ningeomba tuweze kuimba sote. Wimbo ni maombi pia. Na vile tunapaswa kujua song is a weapon, yani wimbo ni silaha ambao inapea mtu, yani ina encourage wakati ambapo umeishiwa, yani wakati ambapo hauna nguvu, wimbo unakutia nguvu wakati unapo imba. Wimbo namba 138. Nitakuandama kote nitakapoagizwa. Sing.
Nitakuandama kote nitakapoagizwa, wewe uni taandama, nitakuandama kote na mulinifia. Kwa neema yako Bwana napenda kuandama, njia iyapoparusa kwa miiba na fujo, ulitangulia mbele, nami nitaandama, nitakuandama kote na mulinifia. Kwa neema yako Bwana napenda kuandama, niyapokuta taabu na majaribu kote, nakumbuka shinda yako, nami nitaandama, nitakuandama kote na mulinifia. Kwa neema yako Bwana napenda kuandama, niyapoona ukiwa na mateso makali, wewe uliyatikisha, nami nitaandama, nitakuandama kote na mulinifia. Kwa neema yako Bwana napenda kuandama, iyapo wanipeleka vilindini mwa giza, wewe uliyatikisha, nami nitaandama, nitakuandama kote na mulinifia. Yako Bwana napenda kuandama. Tutaweza kunyenyekea tuweze kuomba kwa ajili ya kujifunza kuhusiana na maombi. Tunaomba. Baba yetu, nakushukuru tena kwa nafasi naposimama kuongea, kuzungumza na watoto wako, naomba zungumza nasi Mfalme, tusaidie kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu ili tuweze kwenda sawasawa na neno hili, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Kwa hivyo tunahimizwa tuweze kuomba, lakini sasa asubuhi ya leo tutaweza kujifunza kuhusiana na je, tunapaswa kuomba kwa njia ipi ili maombi yetu yaweze kusikiwa. Kwa kuwa kuna maombi ambayo tunapaswa kuwa tunaambiwa tuombe tunapolala, tunapoamka, tunapotembea, tunaweza kuwa tunaomba lakini hakuna matokeo kuhusiana na maombi. Je, tufanye nini ili maombi yaweze kuwa na matokeo katika maisha yetu? Kwanza tutaweza kusoma kitabu ni kile cha Hosea 4 mstari wa 6. Mungu kuna mambo ambayo anazungumza kupitia mtumishi wake Hosea, anasema hivi: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Sasa pointi ambalo nilikuwa nikiangalia hapa katika kitabu cha Hosea 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wa Mungu wanaangamia, na kwa sababu wanaangamia Ni kukosa maarifa. Tunapoomba tunapaswa kuwa na maarifa ili jinsi tunavyoomba maombi yetu yaweze kusikilizwa na tuweze kupata majibu. Kwa kuwa kuna maombi ambayo tunapaswa kuwa tunaomba, lakini ni Mungu tunapigia kelele. Tena Mungu anasema kwamba katika kitabu cha Yohana 9, Yohana 9:31, kuna vile Mungu anavyosema katika andiko hilo. Kitabu cha Yohana 9:31. Neno la Mungu nasema hivi, 9:31. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humusikia huyo. Kwa hivyo tunaangalia kwa mujibu wa Yohana 9:31 tukaweza kuona twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kufanya mapenzi yake umusikia huyo. Kwa hivyo tunapaswa kujua ya kwamba Mungu asikii mwenye dhambi wakati ambapo mwenye dhambi hataki kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jinsi ambavyo unaweza kuja ukiwa na ile dhambi, ukiweza kumulilia Mungu aweze kukusamehe, na wewe ukiwa tayari kugeuka, Mungu ataweza kukusaidia, kwa kuwa hiyo dhambi ndio inayotutenganisha na uso wa Bwana. Kwa hivyo tukiwa tunaomba pia na sisi tuweze kujitenga na dhambi za sirini na za wazi. Dhambi zote tunapaswa kuziweka pembeni, yaani tunaachana na dhambi, tunamwangalia Kristo ili hiyo dhambi isitutenge na kile ambacho tunachokiomba ili tuweze kukipokea. Kitabu cha Yakobo 5 mstari wa 16. Kitabu cha Yakobo ni 5 mstari wa 16. Kwa hivyo tunaangalia, je, tufanye nini je, tufanye nini ama tuombe vipi ili maombi yetu yaweze kusikiwa? Kwa kuwa tunaweza kuwa tunaomba, lakini tunaomba kila siku, asubuhi, jioni, kila wakati tunaomba, lakini yale maombi hayana matokeo. Ni kwa sababu gani? Tunaomba na pia ile dhambi tunaendelea kusikana nayo, yaani tunapaswa kuachana na dhambi wakati tunaambia Mungu atusaidie, pia dhambi tuweze kuiweka mbali nasi, kwa kuwa dhambi itaweza kuweka ukuta kati ya sisi na Mungu, na Mungu hata akiangalia akiona dhambi, hapo hatutaweza kusaidika, bali tukikiri dhambi hiyo, Mungu ako tayari kutusaidia na kutuongoza katika njia zake. Kitabu cha Yakobo 5:16, neno la Mungu nasema hivi: ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii, Mungu aweze kutukuzwa kwa ajili ya neno lake. Kwa hivyo wakati ambapo tunapoomba, kila mmoja aweze kuungama dhambi, kama aweze kuungama dhambi yake akiri, yani aconfess, ya arepent, ili tuweze kutakaswa na kile ambacho tutakachokiomba Mungu ataweza kutujibu. Kwa kuwa kama tutaweza kusimama katika haki, kama sheria yake itaweza kutuongoza, hata kabla tuweze kuomba, atajua ni nini tunachokihitaji. Mungu atukuzwe kwa ajili ya neno lake.
Amen.
Kwa hivyo tunapaswa kujua kitabu cha Isaya pia 59 aya ya kwanza na aya ya pili inatuambia kile kinafanya kinatutenganisha na Mungu ni dhambi zetu. Wakati tunapoomba tunapaswa kujitenga na dhambi, iwe ni ya wazi, iwe ni ya sirini. Ukiwa na chuki na ndugu yako ama dada yako, unapaswa kutafuta ushirika, muweze kusuluhisha ili maombi yenu yaweze kusikilizwa. Kitabu ni cha Isaya, Isaya 59, Isaya 59 aya ya kwanza na aya ya pili nasema hivi: tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, Na dhambi zenu zimeufisha uso wake, musione hata hataki kusikia. Kwa hivyo tunahimishwa kwamba mkono wa Mungu haujawahi funguka usiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito. Yaani sikio la Mungu si nzito, bali liko tayari kusikiliza. Lakini wakati tunaposikamana na dhambi, wakati Mungu anatuambia tuweze kuondoa dhambi, aweze kujua kile anapaswa kututendea, tunaendelea kuikumbatia hiyo dhambi, itaweza kupunguza ama itaweza kutuweka mbali na uwepo wa Mungu, kwa kuwa dhambi inatutenga na uso wa Bwana. Kwa hivyo hatupaswi kusikamana na dhambi. Na wewe chunguza moyo wako, ni dhambi gani ambayo umetenda? Naweza kuwa ni jirani yako, unaweza kuwa ni Mungu umekosea. Wewe mwenyewe jitafakari, ni jambo ipi ambalo nimefanya lisilofaa? Ni jambo gani nimefanya lisilofaa, ili niweze ombi langu liweze kusikilizwa, ili Mungu aweze kutembea pamoja nami. Tuweze kujichunguza mioyo yetu, tuweze kujichunguza mioyo yetu, ni wapi ambapo madhaifu yameweza kukithiri, kwa kuwa mwanadamu yeyote ako na madhaifu, lakini ukiyafahamu, ambia Mungu akusaidie kushinda. Na wakati unapomwambia akusaidie kushinda, pia hata wewe mwenyewe chukia dhambi, uruhusu Roho wako Mtakatifu, Roho wa Mungu atawale mioyo yetu.
Sitakuchoma. Niache baridi.
Na wakati tutakaporuhusu Roho wa Mungu aishi ndani yetu, ndiye
Nikunywe. Ya nani
Koroga chai we nawe, mbona
atakayetusaidia.
Msinisogelee.
huwezi maintain?
Ismail, tafadhali unaweza kutulia.
Maintain mavi.
Sawa, tutaweza kunyenyekea tuweze kupata ombi. Kwa hivyo tunafaa kujua ya kwamba kuna vile ambavyo tunaomba na maombi yanakuwa ni kelele tu mbele ya Bwana. Kitabu kile cha Methali pia, kabla niweze kuomba, Methali pia 28 mstari wa 9.
Pachta.
28 mstari wa 9, 28 verse 9, kitabu cha Mithali, Proverbs chapter 28 verse 9, nasema hivi: yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Narudia tena, Methali 28 verse 9, yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Mungu atukuzwe kwa ajili ya neno lake.
Amen.
Baba yetu, tunakushukuru tena kwa neno ambalo umetujulisha asubuhi ya leo kuhusiana na kufanya matengenezo katika maombi. Tusaidie Mfalme, ili tuweze kuomba jinsi inayofaa. Dhambi ambayo tumekutenda ambazo zinatutenga na uso wako, tusamehe. Wanafunzi hawa na wakabidhi mikononi mwako, walimu pamoja na wote ambao wanahusika hapa shuleni Mfalme. Pia nakabidhi wazazi wetu mikononi mwako na wote waliotuzunguka Mfalme. Neema yako izidi kututosha, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen, Pastor.
Pasta. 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 Yaani nakwambia tuombe.